Shalom. God bless you. Natumaini uko salama, natumaini uko vizuri. Katika wale malaika saba walioasi katika video niliyopita kuielezea, kuna malaika mmoja wa kwanza ambaye naanza kumwelezea hapa, ambaye unapaswa kumjua. Malaika aliyeasi. Katika wale malaika saba kuna malaika anaitwa Belzabul. Belzabul ni malaika aliyeasi katika malaika saba. Kwenye kitabu cha Yuda anasema, na malaika wasioilinda enzi yao na akayaacha makazi yao, wametupwa katika giza nene wakisubiria hukumu ya mwisho. Sasa katika wale malaika kuna mmoja anaitwa Belzabul. Belzabul ni malaika anayehusika na kitengo cha kusababisha magonjwa. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka 11 mstari wa 14, Luka 11:14 anasema, naye alipokuwa akitoa pepo bubu, ikiwa pepo alipomtoka yule bubu akanena. Kumbe ukimwona mtu anakuwa bubu, maana yake ni spirit. Bubu yenyewe ni spirit tosha. Mungu hajawahi kumuumba mtu na udhaifu. Mungu anamuumbaga mtu akiwa yuko kamili, lakini wakati wa process za mtu kuzaliwa ndio adui huwa anafanya attack, adui anafanya mashambulizi. Sasa anasema naye alipokuwa akitoa pepo bubu, ikawa pepo alipomtoka yule bubu akanena, makutano wakastaajabu. Mstari wa 15, wengine wao wakasema, atoa pepo kwa Belzabul, mkuu wa pepo. So Wayahudi kwa kipindi kile walikuwa wanamjua Belzabul kama mkuu wa pepo. Sasa unaposema mkuu wa pepo, mkuu wa pepo, kwanza shetani ndio anayesimamia vitengo vyote vya uasi vya kuzimu vya malaika walioasi. Then katika wale malaika walioasi na shetani kuna malaika mmoja katika malaika saba anaitwa Belzabul, ambao hawa wa kipindi kile walikuwa wanamfahamu kama mkuu wa pepo. Spiriti kuu, maana yake ni spiriti iliyo kwenye kiwango cha malaika aliyeasi. So muonekano wake huyu Belzabul, unaweza ukaona maono ya nzi mkubwa ambaye huyo nzi ni kama anatoa maudenda udenda namna hii. Yeye icon yake ama picha yake akimtokea mtu ni kama nzi. So huyu ni malaika ambaye yeye anasimamia kitengo cha magonjwa yote. Mtu anapopata magonjwa ya mlipuko, magonjwa ya kuparalyze, magonjwa, huyu malaika huyu anasimamia hicho kitengo. So hawa mapepo wengine wote wanakuja kuwa submitted kwake, wanasubmit chini ya Belzabul. The more you know, the more you function. The less you know, the less you function. Yaani kuzimu ina upande wake wa kusukuma mabaya kwa wanadamu, lakini pia mbingu ina upande wake wa kusukuma mambo mazuri kwa wanadamu. So malaika wa leo tuliomfunua ni malaika ambaye anaitwa Belzabul, ambapo huku Biblia inasema kwamba Yesu alipokuwa akitoa pepo bubu, alafu wao walitambua ya kwamba yule pepo bubu huyu Yesu anamtoa yule pepo bubu kwa mkuu wa pepo. Maana yake wanajua kuna mkuu wa pepo mkubwa zaidi ya yule pepo bubu ambaye yupo kwa yule mtu ambaye ndio anayetolewa. Sasa kuna malaika wa Mungu ambaye yeye anasimamia kitengo cha uponyaji. Tuje kuwafunua wale malaika saba wa Mungu wakuu, malaika saba wakuu wa Mungu ambao wanao wana vitengo wanavyosimamia. Kadri unavyojua ndivyo kadri ambavyo unavyopata nguvu. Ukisikia mlipuko wa magonjwa, nchi imekaa na mlipuko wa magonjwa, ama kuna mlipuko wa ugonjwa fulani, huyu malaika aliyeasi Belzabul anaanza kufanya kazi. Sasa kwa nini tunamuelezea Belzabul ama kwa nini tunaongea malaika walioasi? Nataka utoke kwenye hicho kiwango cha kufikiria tu mapepo, lakini kuna wao malaika walioasi. Prayer yako ama maombi yako yanatakiwa yaende deep sana. Kudili na malaika aliyeasi sio kitu kidogo. Ndio maana kuna watu kama watumishi wa Mungu, mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti, wote hawa wakipata attack, sio attack ya mapepo. Mapepo yani shambulizi la mapepo hawa, kiwango cha mapepo kinawapata watu ambao unakuta ni mshirika ambaye hapendi kuomba, mshirika ambaye hawa hivi. Lakini ikifikia kipindi cha mtu wa Mungu yoyote ambaye unamjua huyu ni mtu wa Mungu, yeye attack yake inakuwa ni ya malaika aliyeasi. Ikipiga kweli ni malaika aliyeasi.
Na huyo malaika aliyeasi anatuma mawakala, tuma mawakala, tuma mawakala ili kuweza kumvamia mtu. So unakuta kuna watumishi wengine, unakuta kuna baadhi ya madhehebu mtumishi anapata paralyze, ana paralyze, unakuta tayari anaanza kuumwa, baadaye anaondoka, hayupo. Why? Kwa sababu kuna huyu malaika aliyeasi, ambaye huyu malaika aliyeasi ndo anasimamia kitengo muhimu cha magonjwa. So endelea kunifuatilia kwenye hii YouTube channel yangu, endelea kusubscribe. Nitakuwa nakuletea malaika mwingine wa pili ambaye ameasi, kuanzia malaika wa kwanza mpaka malaika wa saba ambaye ameasi. Kumbuka ukienda kwenye kitabu cha Yuda nimekwambia utakuta andiko linasema na malaika walioacha enzi yao wametupwa kwenye giza nene wakisubiria ile hukumu ya siku ya mwisho. God bless you and shalom. This is Apostle Mopower Elias. Kama unapenda the way ambavyo tunafundisha, the way ambavyo tunaachilia material, the way ambavyo tunawaponya watu wa Mungu, na Yesu akufunike katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.